Harmonize ameachia ngoma akiwa na Ibra, lakini tunaona Ibra support afanyaje? Sasa tunajiuliza ni kwamba Harmonize kailazimisha ile collaboration, inawezekana ikawa imerekodiwa kitambo ama ni aje hapo?
Wala ile ngoma ilirekodiwa wakati Ibra yuko Konde.
Konde.
Na hiyo ngoma mimi naifahamu iko kwenye album ya Harmonize ambayo ile ya World Cup ambayo ilikuwa itoke, alafu baadaye Harmonize kaja kubadilisha ikaita 31, alafu akaahirisha kwa sababu mambo ya uchaguzi na nini. So manake hii ngoma ilitakiwa kutoka hata before Ibra yuko Konde Gang. Kwa hiyo inaona ngoma ambayo iko Sunday. Ibra wakati yuko Konde Gang walisha rekodi ngoma hiyo. So anapoondoka na project ipo Konde Gang, utafanya nini? Nakupa mfano tu, wewe uko Cawabe kwa mfano mwajiriwa. Cawabe mnaandaa series ya vipindi. Mmerekodi vipindi 10. Mmepanga vitaanza kupanda mwezi wa 11. Before mwezi wa 11 wewe ukaacha kazi Cawabe. Wakati unarekodi hizo kazi, wewe umetumia vifaa vya Cawabe, si ndio? Kamera ya Cawabe, mic ya Cawabe, wamekupa usafiri wao, wamekupa kameramani wao, wamefanya kila kitu ili ukarekodi vipindi. Ukaviacha vipindi hivyo ofisini, ukaacha kazi. Vile vipindi vitapandishwa Cawabe, vitaachwa? Vitapandishwa, si ndio? The same kwa Ibra. Alikuwa msanii wa Konde Gang. Facilitation zote ambazo wakati wafanya kazi zilikuwa zinatoka Konde Gang. Wao wameondoka, kazi zipo za Konde Gang. Tufanye nini? Tuache kazi? So Harmonize wala yuko sahihi, katoa ngoma ya msanii wakati yuko Konde Gang.
Ibra support sasa, si watu wanajua si bora
Huyu Harmonize katoa ngoma kwa sababu ya Ibra wakati yuko Konde Gang. Obviously Ibra sio biashara yake. Na Ibra hana mahusiano na mzuri na Harmonize. Utasupport vipi? Kwa mimi naelewa tu, hata wewe kiubinadamu kawaida tu utaelewa kwamba hawezi kusupport kwa sababu kwanza kaondoka kule. Alafu sio biashara yake. Si umeshaelewa vizuri? Alafu hii collab imetoka ni Harmonize katoa. Umeshaelewa? Yaani labda niongee kitu kimoja. Hii ngoma wakati natoka, mimi na uhakika Harmonize alikuwa na perception is kwanza, of course Ibra ndo alikuwa na trend. Si ndio? Ya kwanza Ibra alikuwa anamuongelea vibaya Harmonize. Si ndio? Ya kwanza kuonyesha jamii mimi sina noma na dogo. Hiyo ya kwanza kwamba dogo ananiongelea vibaya, si ndio? Yeye acha aendelee kuzungumza. Lakini mimi sina noma. Mimi nafanya nini? Mimi natoa ngoma ili kuonyesha kwamba mimi sina noma naye, naachia collab ambayo nimemshirikisha. Hiyo ni tafsiri, ni alama au sign ya kwanza ya Harmonize kuprove kwenye jamii mimi sina noma na nani? Hata aongee vipi mimi sina noma. Hiyo ni sign ya kwanza. Sign namba 2, Ibra wakati anatoka Konde Gang akaenda kumtafuta Diamond. Na kwa interview ambayo imefanyika Wasafi imejieleza ni kwamba hiyo interview Ibra alivyompeleka Diamond, alivyomtafuta Diamond, alikuwa anatafuta msaada wa kujinasua kwenye kulipishwa bilioni 1 na Harmonize. Atajinasua vipi? Akatafuta msaada. Alipotafuta msaada ndio Diamond kwa interview ya Wasafi inajieleza mtu aliyompa Ibra msaada ambao hawakumtaja lakini si Diamond, alimpa wanasheria. Wanasheria ambao walienda kumsaidia Ibra aone mapungufu ya mkataba, ajinasue kwenye nini?
mkataba.
Ajinasue kwenye mkataba asilipe hata 100. Obviously huyo mtu huwezi kumfurahia ambaye anaweza katafuta watu ili mimi nidhulumiwe haki yangu. Kama Harmonize mimi siwezi kufurahia, si ndio? Itaniuma. Sasa why jana asubuhi ananizungumzia vile au mchana, jioni mimi nitangaza na collab naye. Kwa maana yake ni kwamba anajaribu kutengeneza mazingira nyie si mnamsaidia, mimi bado niko naye karibu. Sasa wale ambao wanamsaidia Ibra wataanza kujenga, dogo vipi mbona kama anatuzunguka huyu? Yaani sisi tunamsaidia alafu sisi bado anafanya kazi na nani? Na Harmonize. Au kuna kitu kinaendelea kati yao. Kwa tayari nguvu ya wale waliokuwa wanamsaidia inafanya nini? Inapungua. Hiyo ni akili ya Harmonize. Kwamba huyu nitampunguza nguvu kwenye msaada anapotaka. Nguvu itapungua tu. Sasa wewe si wenyewe unamsaidia, mimi natoa naye kazi. Kwa jamii ita react vipi? Kwa baada Harmonize hata kama anatukana na Ibra, ila Harmonize hana noma kabisa. Jamaa anaendelea na mambo yake, hana noma kabisa na Ibra. Jamii inavyojenga. Harmonize anawaza mimi nataka ni ukule anapotaka msaada anamharibia udogo huyu. Ushaelewa? So hiyo ni mentality mbili ambazo mimi nilizisoma wakati ngoma ya Ibra inatoka na Harmonize. Umeshanielewa ndugu yangu eh? Yeah.
Tukifunga na ili hapa, Mfalme Alikiba naye akaona sio mbaya awaletee Sela baada ya mwaka huu kuanza na ubuyu, safari hii akaja na ngoma ya Sela. Ngoma ya Alikiba ilikuwa ni wakati sahihi kutoka.
Yeah, why? Yaani unajua mimi nashindwa kuelewa wakati sahihi wa msanii kutoa nyimbo wewe unatafasiri vipi?
Watu wengine wanajua na tafsiri zao, mwingine anakuambia huu muda wa singeli, huu muda wa mapiano, mashabiki wanakwambia hivyo.
Nani kasema? Sio kweli, sio kweli.
Kwa hiyo huu muda wa bongo flava.
Wao ndio wanataka kubadilisha upepo. Lakini amini mimi muda wa mapiano dunia nzima ingekuwa nafanya mapiano. Hata wa Nigeria leo kina Wizkid wanafanya vizuri, kina Tyla, kina nani. Hata Tyla anatoka South Africa. Mbona anafanya mapiano? Na Toka kule kwao. Why sisi tuvalie njuga ya mapiano? Of course singeli tunataka kuifanya kama mziki wetu, lakini haimaanishi kwamba kila ngoma inayokuja basi iwe ya singeli. Tuna mix na mziki mingine tufanye biashara. Singeli bado hujawa sound ya kimataifa, si ndio? Tunawezaje kuibadilisha iwe sound ya kimataifa? So lazima tuanze kidogo kidogo kuaminisha watu kwamba hii sound ni ya kimataifa. Na ili kuaminisha lazima tuanze kufanya kazi mdogo mdogo. Kama unavyoona Alikiba kaja na ubuyu. Ile ubuyu maana yake ni kwamba kwa ukubwa wake kuna watu wanaofuatilia Alikiba wako nje tayari, kama wanamwamini wameshatengeneza trust. Ah, Alikiba mpaka Alikiba naamini kufanya singeli. Ah, labda singeli ni mziki mkubwa, mara pap Diamond kafanya singeli. Tayari watu wanajenga nini? Ah, hivi mpaka Diamond anafanya singeli babu. Basi singeli. So huwezi kuipeleka haraka na huwezi kuaminisha watu pap mara moja. Lazima tuende taratibu, tunawamezesha watu sumu mdogo mdogo, baadaye wataiamini singeli. Si ndio? Lakini kwa upande wa Alikiba tunatakiwa tufanye kazi zingine pia ziendelee. Umeshaelewa? Mziki mwingine pia uendelee. Mfano ukiangalia wimbo wa Sela ni wimbo ambao unazungumza true story kabisa. Ni story ambazo zinatokea watu yani kwenye maisha ya kawaida. Zinatokea vijana, zimeshatokea vijana vipindi vilivyopita nyuma, still bado vitaendelea kutokea. Story kama ile ya Sela. Mwanamke wako anakuaga anaenda kusoma, anarudi nyumbani ana mtoto. Si ndio? Story ambazo zimetokea na tumezisikia, si ndio? Mwanamke labda akapata bwana mwingine alivyoenda kusoma Ulaya. Sawa. Zimeshatokea nyuma. Zinaendelea kutokea vijana sasa hivi na zitaendelea kutokea vijana, hata watu wazima zishaendelea kutokea. So maana yake ni story ambayo inaishi, story inazungumzia maisha ya kweli, story ambayo inazungumzia kila kitu kwenye life brother. Unaweza kumwamini mwanamke, mwanamke wako unampenda, akakuaga anaenda kusoma, lakini kumbe ana mambo mengine anafuata. So mimi siwezi kusema sio muda sahihi, kwa sababu ni story ambayo inagusa maisha, haichagui muda ile story. Muda wote anaweza kumtokea mtu. So yuko sahihi kwangu mimi.
Yeah, noma sana bana, big time sana. Ali.
Yeah. Pamoja sana my brother.
Nikikuita Ali nimekosea?
No, hujakosea. Yeah, actually hilo ndo jina langu na ndio source ya Elmando. Sio kwa hii source yake inajulikana, lakini source ya Elmando ni Ali na mimi Ali ni jina langu la nyumbani.
Ndio.
Umeshanielewa? So we are good my brother.
Mando maana yake nini?
Hili jina bwana, labda nitoe tu siri. Sio nakumbuka sio ilikuwa nani? Sio Ivani. Kuna msanii mmoja si nani? Ilikuwa tulienda sehemu tukafanya kazi moja ilikuwa ngumu sana. Akawa ananiita Komando. Komando, we komando, ai kama jina la utani yani. Kuna kazi moja ilikuwa we komando. Sasa akawa anaunganisha Ali Ali Komando, Ali Komando.
Ndio. Mando.
Ah. Sasa mimi nikatafuta unyumbulifu wangu. Sasa of course sikutaka kutumia Almando. Mimi nitaka kutumia kwa sababu mimi namfoleka sana shabiki mkubwa sana wa Escobar. Unafahamu hivyo hao watu wa Mexico kule.
Yeah.
So mimi nikasema badala Ali Mando, mimi ni shabiki wao.